Kama niko kwenye ndoto kwa haya yaliyonikuta, imepelekea giza nene kiasi cha kutoona kama nitafikia malengo yangu. Na falsafa yangu inaungana na Mtume Paulo anayesema ni neema ya Mungu pamoja nami. Ni kwa sababu hiyo najua pamoja na Mungu kunisaidia, mimi mwenyewe natakiwa nifurukute ili mambo yawe. Nilijaribu kufuata kila kanuni ili niepuke eneo kama hili. Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo kama hili. Hayakuwa ni malengo yangu kuwa na waumini wengi kama ilivyo sasa. Haikuwa ndiyo target yangu kuwa na matawi mengi kama ilivyo sasa. Ni kweli sasa nina matawi mengi kote nchini na wafuasi wengi kote duniani, Ulaya, Marekani na nchi mbalimbali za Kiafrika. Lakini hayo hayakuwa ndio malengo yangu. Malengo ya Injili ambayo nimekuwa nikihubiri kufa na kupona ililenga kuzaa watu wanaoweza kuwa gumzo kila kona kama walivyokuwa watu wa Biblia. Lakini unapoona bado ni wepesi, wanahangaishwa na takataka za dunia, huku wakiwa wa kawaida sana mbele za wanadamu wa dunia hii. Naona hayakuwa malengo yangu hayo,
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
Hayakuwa ni mapenzi yangu,
Hayakuwa ni mapenzi yangu
kulingana na moyo wangu
kupita kwenye eneo hili.
Nimejinyima kwa mengi,
Hayakuwa ni malengo yangu
nimejatarisha kwa mengi,
kwenye eneo hili.
Nimepata hasara ya vingi,
Hayakuwa ni malengo yangu
hayakuwa ni malengo yangu
kupita kwenye eneo hili.
Na kingine kinachoniliza zaidi, nisingependa kuliona bara la Afrika likiwa hivi. Tunaoishi ni kama mbwa wa vilabuni wanaotegemea kurushiwa mifupa baada ya walevi kula nyama, huku tukibondwa na mawe ya walevi na wenye vilabu. Na unayejaribu kufafanua kwamba binadamu hautakiwi uwe hivi, unafinywa kisawasawa ama unarushiwa matusi kwamba hujasoma, unaweza ukatwambia nini wewe? Haujui mambo ya nchi yanavyokwenda, na hapo ndipo wengi wanaporudi nyuma. Ila mimi ninachojua, tunazaliwa tukiwa miungu kamili. Hata usipokuwa na propaganda ya mzungu anayoita ni elimu, bado naweza ukanyosha mambo. Mimi naona yanawezekana.
na hakuna wezaye kunizuia, ila nimetanguliwa miguu. Uwezekano wa mambo kuwa umebaki kwa Mungu pekee.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita eneo hili.
Kupita, kupita, hayakuwa ni mapenzi yangu
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
kupita, yeah. Eneo la kutenguliwa nguvu hivi,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
kupita, yeah. Lenye ukakasi hivi,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
hayakuwa ni malengo yangu. Ang'ang'a, Mola wajua. Ni kweli maneno yangu mengi yamekuwa ni makali kiasi cha wengine kuyaweka kwenye kundi la matusi, lakini hayakuwa ni mapenzi yangu kumharibia yeyote asiye na hatia. Nafahamu fika ya kwamba huenda baada ya mimi kutokuwepo duniani, thamani ya jitihada zangu ndipo itaanza kuonekana. Kinacho nyumiza ni kwa nini umana huo usionekane wakati huu nikiwa hai. Hayakuwa ni mapenzi yangu kuwa hivi.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili. Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
Kufurukuta ninakofurukuta halijakuwa jambo jepesi. Wenye muzigo wa kushauri ili hali wenyewe wameshindwa, wameshauri kinyume changu kwa lugha za kila namna. Kwa makusudi kabisa nimekuwa nikipuzilia mbali meushauri shauri, kwa sababu wengi wanaojiona wana mzigo wa kushauri ni wale wenye tabia za unyumbu, wanaita kwamba ni hekima, na wengine ni wale wenye woga na waliokosa uthubutu, ndio wanaokushauri ili uwe kama wao, ili hali mambo yanazidi kuharibika. Na sasa wanasherekea wanapona nimetenguliwa miguu, lakini ukweli wa mioyo yao wanasema Mbarikiwa hata kama atashindwa, atashindwa kiume, ila kwangu jamani mwe
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita
kupita kupita, hata kama nitasifiwa kwamba ni mwanaume, kwamba ni mpambanaji,
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili.
yani yakiishia hivi
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
hayakuwa ni malengo yangu, takuwa ni ajabu sana kwangu,
Hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili.
takuwa ni ajabu sana kwangu. Ayaya. Hata hivyo najua dakika 90 hazijaisha, na mchezo bado ni mgumu pande zote, lolote laweza kufanyika, ila kiwa mchezo utaisha hivi, Nasema hayakuwa ni mapenzi yangu kuwemo duniani na kuyaacha mambo hivi.
Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita kwenye eneo hili. Hayakuwa ni mapenzi yangu kupita